Maisha yetu tunayoishi yamezungukwa na vitu vingi, zipo panda shuka za hapa na pale. Lakini wakati mwingine historia huwa haibishi hodi, bali huvunja mlango. Mnamo mwaka 2022 ulimwengu ulimshuhudia kijana mdogo mwenye umri wa miaka 34 pekee. Kijana huyu alivaa sare za kijeshi na kuanza kukanyaga jukwaa la ulimwengu kwa kishindo kikubwa kisicho na kifani, mithili ya kishindo cha wakoma kilichowakimbiza Washami. Naye jina lake ni Ibrahim Traore. Kijana huyu mwerevu na mnyenyekevu alibeba jina la taifa lake la Burkina Faso, kisha sauti yake yenye mamlaka ilisikika mbali kama mgurumo mkali wa radi, na katika muda mfupi akawa kiongozi mdogo kabisa barani Afrika, akijitangaza si tu kuwa rais wa taifa hilo, bali kama sauti ya kizazi kipya kinachokataa unyanyasaji. Captain Ibrahim Traore hakuzaliwa katika sehemu za ushuani, yani kwenye makasri makubwa wala miji ya kifahari, bali mwamba huyu alizaliwa Kera, kijiji kidogo kilichozungukwa na vumbi pamoja na joto kali la jangwa. Kisha akakulia katika jamii ya kawaida, lakini ndoto zake hazikuwa za kawaida kabisa, bali zilikuwa kubwa mithili ya anga. Mwamba huyu alisomea shule ya sayansi pamoja na jiolojia, kisha akihitimu chuo kikuu cha Ouagadougou huko huko nchini Burkina Faso. Lakini huwezi amini, damu yake ilimvuta mpaka jeshini, kisha akapata mafunzo ya kijeshi ndani na nje ya nchi, na hata akahudumu katika vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa kule nchini Mali. Huko huko alijifunza kwa mapana na marefu kuhusu ulimwengu, kuwa dunia ni hatari na usalama wa taifa lake ni urithi pekee unaoweza kutetea na kuweka kama hazina kubwa kwa vizazi vingi vijavyo. Mnamo mwaka 2022 hali ya usalama nchini Burkina Faso ilikuwa mbaya mno kiasi cha kutishia amani kwa raia wa nchini humo, ambapo magaidi walikuwa wakiua raia na serikali iliyokuwa madarakani ilionekana kushindwa. Hapo ndipo Captain Ibrahim Traore akaibuka kama shujaa wa taifa hilo, akiwa kama kijana asiyeogopa, kijana aliyevaa buti na ngao mabegani kwake, na kisha kuongoza mapinduzi dhidi ya Rais Paul Henri Damiba. Hapa ndipo alipojipatia jina na sifa kubwa za kuwa mwana wa Sankara mpya, hizi zikiwa kama ni kumbukumbu za shujaa wa zamani Thomas Sankara, wengi wakiona kama zimemrudia tena Captain Ibrahim Traore. Katika macho ya vijana wenzake, Traore hakuwa tu kama rais wa mpito wa taifa hilo, bali akiwa kama kielelezo cha matumaini kwa Waburkinabe. Kisha akaanza kulipa kisasi dhidi ya ubeberu, huku akipunguza ushawishi wa Ufaransa na kumkumbatia urafiki Urusi, huku akihubiri Pan-Africanism kwenye Umoja wa Mataifa. Traore hakusimama tu katika siasa za maneno, bali alizindua kile alichokiita mapinduzi ya madini na maarifa, huku akihimiza taifa lake kujitegemea kiuchumi kwa kutumia utajiri wa dhahabu na rasilimali mbalimbali walizokuwa nazo. Mwamba huyu alifanya jeshi lake la kujitolea la vijana maarufu kama VDP kupanuka zaidi hadi kufikia wapiganaji wapatao 100,000, ambapo vijana hawa walijiunga kwa wingi, wengine kwa uzalendo wa taifa lao, huku wengine kwa shinikizo. Lakini ujumbe ulikuwa wazi kwa Burkina Faso, kwani lilikuwa taifa lililokuwa linainuka kwenye sekta ya kiuchumi.
Taifa hilo dogo la Burkina Faso lilianza kushuhudia ukuaji wa haraka mno kutoka nje ya kusubiri kupokea misaada hadi kufikia kujaribu kujitegemea lenyewe kupitia viwanda, kilimo na hata madini pia. Bila kusahau, hapa ndipo simulizi hii inapochukua mkondo wake wenye ukali zaidi, kwani mwaka huu wa 2025 serikali ya kijeshi ya Captain Traore ilipitisha sheria kali mno dhidi ya mapenzi na ndoa ya jinsia moja, wengi wakifahamu sana kama ushoga. Sheria hiyo kali ilieleza wazi kuwa kwa yoyote yule atakayejihusisha na mahusiano ya aina hiyo atakabiliwa na adhabu kali kama vile kifungo cha miaka 2 hadi 5 jela au faini kubwa. Kwa Captain Traore, yeye hii kwa upande wake haikuwa tu kama sheria inayozungumzia juu ya swala hilo la mapenzi ya jinsia moja, bali kwake yeye ilikuwa ni tamko la utamaduni, dini na hata mila. Mwamba huyu alisimama hadharani kisha akasema kuwa ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke. Familia yetu, utamaduni wetu hautabadilishwa na mawimbi kutoka nje. Kwa raia pamoja na wafuasi wake walimuona kama shujaa wa kweli aliyelinda vita ya heshima ya taifa hilo la Burkina Faso. Lakini kwa ukosoaji wake alionekana kama kiongozi mkandamizaji anayetumia uhafidhina kama silaha yake ya kisiasa. Licha ya ushujaa wake, kiongozi huyu alijikuta akikabiliwa na lawama nyingi, ikiwemo vyama vya siasa vilifutwa, uchaguzi ukaahirishwa hadi mwaka 2029, kisha vyombo vya habari vikakabiliwa na vikwazo vikali. Wapo waliomuona kama dikteta chipukizi anayejenga utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo la Burkinabe. Huku kwa wengine, hususan vijana kutoka barani Afrika, Ibrahim Traore amekuwa kama alama ya kizazi kipya, kizazi kinachokataa kuamuliwa na wengine, kizazi kinachotaka kuandika hadithi yake yenyewe pasi na mkono wa mtu kutoka nje. Mara nyingi mitandao ya kijamii imekuwa ikimuita Captain Ibrahim Traore kama Putin wa Afrika kwa jinsi alivyokumbatia mashariki kisha kupambana dhidi ya magharibi. Lakini kwa hivi sasa hadithi hii inafikia kilele chake. Je, Ibrahim Traore ataandikwa vitabuni kama mkombozi mpya wa taifa hilo la Burkina Faso pamoja na Afrika nzima, aliyeinua taifa hilo kutoka vumbi na kulipa fahari? Au ataorodheshwa kwenye vitabu vya hukumu kama miongoni mwa watawala wa kijeshi waliotumia nguvu kubwa kuendeleza madaraka? Lakini ni dhahiri kuwa historia ya Burkina Faso sasa ina sura mpya, sura inayotokana na kijana ambaye dunia haikumtarajia kabisa, lakini alijitokeza kama radi isiyotarajiwa katikati ya msitu uliofungamana pande mbili. Amini nawaambia kuwa hadithi ya Ibrahim Traore bado haijaisha, lakini sauti yake tayari inaunguruma ikikumbusha dunia kwamba Afrika bado inazaa viongozi wanaotetemesha kuanzia kwenye vijito hadi kwenye milima na mabonde. Hii ndiyo simulizi ya Kapteni Ibrahim Traore, rais wa sasa wa Burkina Faso, kiongozi mwenye upendo kwa taifa lake, lakini msimamo wake mkali dhidi ya mapenzi ya jinsia moja unasimama mithili ya roho ya mapinduzi inayotikisa historia. Makala hii imeandaliwa nami Steven Richard, lakini pia ikisimuliwa nami Steven Richard.